So kuenda huko Chemelil, mi nikitoka nikienda kazi asubuhi,
Mhm.
napata huyu msichana huyu, nilimpata na mtoto mmoja mwenye alikuwa na 2 years and a half.
Mm.
Sasa huyo mtoto ndo anakuja ananiambia, "Daddy, unajua mami alikuwa na rafiki yako hapa kwa nyumba."
Mhm.
Na nauliza, "Ai, rafiki yangu mgani?" "Si rafiki yangu mwenye ulienda unaendanga naye kazi, mnakula naye hapa pamoja kila siku."
Mm.
Sasa nasema mtoto hajai danganya na au kama.
Radio Jambo patanisho.
Haya, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho. Na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ametuma ujumbe hapa akisema, hello Radio Jambo patanisho. Mimi naitwa Kevin, ana miaka 23 lakini jina ya mtaa ni Sami. Ai, unaitwa Kevin lakini mtaani unaitwa Sami eh? Naomba mnipatanishe na mke wangu Sharon Atieno ambaye ana ama mama Melan ana miaka 22. Tumekuwa kwa ndoa for 1 year 3 months na tuko na watoto wawili. Tulikosana mwaka wa 2022 ambapo mimi nilikuwa namsumbua sana juu ya kuenda nje ya ndoa. Sasa hii nasikia ako Nandi Hills na mimi niko Meru, na akanipatia namba ya Sharon pale. We Kevin na Sharon, hao ndio majina ukisikia kwa patanisho ujue mambo itakuwa na kazi ngumu pale. Haya, kwa hivyo ningependa kumpigia huyu Kevin, lakini mtaani anasema anajiita Sami. Sasa sijui nimuite jina gani. Kwa hivyo naomba ashike simu yetu ili atueleze kilichotokea na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo, kitengo cha patanisho. Tayari ameshatueleza ilikuwa ni mambo ya kuendaenda nje ya ndoa,
Please enter your password, followed by.
kawaida na ya kina Kevo, eh? Mambo ya usherati, eh?
Thank you.
Wanapenda sana. Kwa hivyo wacha tumtafute ili tuone vile tunakabiliana na hii kesi yake.
Hello.
Hey, Kevin,
Yes.
sasa unataka nikuite na jina gani? Kwa sababu umeandika hapa mtaani unaitwa Sami.
So Sam inajulikana sana.
Oh, kwa hivyo nikuite Sami.
Yeah.
Sasa Sami,
Yeah.
wewe ni kijana mdogo hivi na tayari umeanza usherati na uko na mke na watoto wawili eh? Nini likupeleka kwa mambo ya kuenda kando kando ya ndoa?
Si hata mimi,
Uh-huh.
ni yeye.
Oh, ni yeye ndiye alikuwa anaenda kando kando ya ndoa.
Yaani yeye ndiye alianza.
Hebu kaa mahali pamoja kwa sababu nasikia kelele sana. Unapambana na nini?
Okay.
Eh?
Nilikuwa naingia kwa nyumba.
Haya, ingia utulie tafadhali kwanza kwa sababu hiyo kelele itatusumbua.
Yeah.
Eti unasema Sharon ndiye alikuwa msherati.
Yeah. Sana.
Mhm.
Sasa huyu msichana ilikuwa wakati nilikuwa nafanya huko Kano,
Mm. Mhm.
na wakati nilikuwa nafanya huko nilipatana na yeye,
Mm.
nikaamua ni settle na yeye.
Mhm.
So hadi niliamua nikaacha kazi huko
Ukaacha kazi huko.
juu yake tu, juu nilishampata. So nilisema tu hakuna haja nikae huko na already nishapata msichana wao huko.
Mm.
So nikatoka nikaenda na yeye nyumbani
Nyumbani wapi?
kwetu huko Kisumu Nyakach.
Uh-huh.
So kukaa naye huko nikakaa naye, na kuna rafiki yangu alinipea connection ya kazi, na nikakimbia tena tukaenda naye, tukatoka naye pamoja tukaenda huko za Chemelil.
Mm. Mm.
So kuenda huko Chemelil, mi nikitoka nikienda kazi asubuhi
Mhm.
napata huyu msichana huyu, nilimpata na mtoto mmoja mwenye alikuwa na 2 years and a half.
Mm.
Sasa huyo mtoto ndo anakuja ananiambia, "Daddy, unajua mami alikuwa na rafiki yako hapa kwa nyumba."
Mhm.
Na nauliza, "Ai, rafiki yangu mgani?" "Si rafiki yangu mwenye ulienda unaendanga naye kazi, mnakula naye hapa pamoja kila siku."
Mm.
So nasema mtoto hajai danganya na au kama na hiyo kitu, yeye ni mtoto mdogo, hawezi sema kitu kama hiyo kama si ukweli.
Mhm.
So mi niliamua tu nikasema, ah, nitachunguza polepole, sitaki niingilie haraka,
Mhm.
but nitachunguza tu nisikie side of the story. So wakati nilitoka kazi, nilitoka mapema, ilikuwa Saturday tulilipwa, so nilitoka mapema, hakutarajia.
Mm.
So kukuja kwa nyumba ndio nikampata na huyo Kijana mwenye huyo mtoto wangu alikuwa ananiambia.
Ukampata kwa nyumba yenu.
Wakilala kwa kitandangu tu.
Ukachukua hatua gani?
Walala tu pamoja hapo kwa kitanda. Mtoto alikuwa tu kwa mlango. Hata mtoto wenye aliniona alishtuka sana. So mtoto kuniona akakimbia huko ndani akaambia mami, dadi amekuja, dadi amekuja. So mi kuchungulia kwa dirisha nikamwona na ndikuwa rafiki yangu mwingine hapa. Siri ilinishika sana, hata hao marafiki wangu walinishika wakanipeleka wakanifungia kwa nyumba yao. Na huyo jamaa akatoroka mbio. Sasa uzuri hakuepa juu hao watu walimpigia kelele, watu wa boda wakamshika, watakaomba msamaha, akatoroka akaachwa hivyo. So mi sikujua sikufaulu kumpata, alienda tu hivyo. So msichana tukakaa na yeye hivyo, tulikuwa tunasumbuana tu by the way. Na mambo ya wasichana wavulana tu, ako tu hivyo hivyo tu. Siku moja akaamua tu kutoka. Na mimi sikujua venye alitoka. Hiyo wakati nilikuwa on Sunday, nilienda kuwatch game ya Chelsea, ilikuwa final Chelsea na Brighton Everton.
Okay, kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza na umesema huyu mwanadada yuko wapi?
Yuko huko side za Kericho.
Kericho. Mmekuwa mkiongea tangu atoke?
Tumeongea, tunaongea, anataka arudi na sijui kaa amebadilika ama nini, na ananisumbuanga kila siku, anataka saa zingine ananiambia juu alitoka na mimba. Ananiambia mimi nishazaa, nataka niende nichukue huyo mtoto.
Na au sure yu kwamba ni mtoto wako huyo?
Hapo ndio sasa nakuanga na shida kidogo.
Kwa sababu huyu mtoto wa kwanza ni yule alikuja naye.
Ni yule alikuja.
Na hii huyu ambaye amejifungua anasema ni mtoto wako.
Anasema ni wangu tena, ananipigianga simu kila siku kila siku kila siku, akaniambia kuja uchukue.
Wewe umefanya hatua gani kuweza kujua kama ni mtoto wako?
So mimi nilikuwa namuuliza, are you sure that child is mine? Na akaniambia yeye ni kweli ni yangu. Yeah, so sawa. Hapo sasa ndio nikaamua tu acha nisikie maamuzi wake ameamua aje. So ndio nione venye naweza mrudisha.
Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute ili muongee, na naomba tafadhali utulie kwa sababu kuna kelele sana mahali huko ndugu yangu eh.
Okay, sawa.
Tulia, tulia, wacha kuguzaguza vitu, tulia mahali pamoja ili tumalize kesi yako, sawa?
Sawa. Sawa.
Usitembee tembee tafadhali eh.
Haya, poa.
Haya, tunatafuta Sharon baada ya dakika kama mbili hivi. Karibu tena Radio Jambo, naona pale ni saa 2 na dakika 44, saa 2 na dakika 44. Tunaendelea na patanisho. Umesikia vile huyu ndugu Kevin amejieleza, nasema alifumfumania mke wake na jamaa fulani, kisha baadaye wakaishiishi kidogo, kisha mwanadada akatoroka. Anasema mwanadada sasa, anasema aliondoka na mimba na anataka kurudi. Amekuwa akipigia pigia Kevin simu. Sasa Kevin pia ni kama ako kwa njia panda, kwa sababu hana uhakika kama huyu ni mtoto wake, alafu pia hana uhakika kama mwanadada amebadilika. Lakini ukimsikia kwa makini ni kama anataka huyu mwanadada arudi. Haya, wacha tumpigie Sharon ili
Please enter your password followed by the pound key.
tusikie wasemaje na tuone kama wataweza kupatana, kwa sababu lengo la patanisho ni kuleta waliokosana waweze kusikizana, waweze kuelewana.
Thank you.
Na kama nahisi anataka kurudiana na Sharon, basi wacha tumsaidie. Hello Sharon, Sharon. Hello.
Yes.
Sharon, habari ya leo?
Si Sharon,
Ni nani?
rafiki yake.
Oh, rafiki yake.
Mm.
Sharon.
Hello.
Sharon yuko wapi?
Sharon hayuko karibu,
Ameenda wapi?
niko mbali kiasi na yeye.
Oh, mbali sana.
Mm.
Sasa
Eh,
Okay, si kwamba ako tu hapo karibu na utake niongee na yeye jamani.
ya wewe hao ni wamekodisha.
hayuko hapa karibu.
Wewe waitwa nani?
Sivyo?
Sylvia. Haya, Sylvia,
Yes.
Sharon ako umbali wa kiasi gani hivi? Ni mali unaweza
Mimi
Ni mahali unaweza mpelekea simu?
Hapana.
Ah, okay.
Mm.
Poa.
Kwa hivyo mnaishi pamoja?
Tuishi pamoja, ni beshte yangu tu huwa anatumia simu yangu.
Ah, okay.
Mm.
Sasa kuna jamaa
Mm.
alikuwa anataka kuongea na yeye, anaitwa Kevin. Sijui kama unamjua.
Eh, namjua.
Unajua huyo Kevin eh?
Mm.
Yeye ndiye ameleta kesi hapa Patanisho Radio Jambo.
Mm.
Sasa alikuwa anataka kuongea na yeye, lakini sasa kama unasema yuko karibu, sijui itakuwaje. Kevin
Yaani niko mbali.
na tunaelewa Kevin eh? Sami,
Yes. Yes.
umesikia na Sharon ni kama yuko karibu. Huyu Sylvia ndiye ameshika simu.
Yeah, nimesikia.
Kwa hivyo unasemaje?
Ningependa nimuulize Sylvia.
Yes.
Hello.
Yes.
Utarudi mahali Sharon ako lini? When?
Sijajua hata, sijapanga kurudi huko. But nikirudi nitampea simu.
Juu nilikuwa nataka nisikie venye ameamua.
Mm.
Juu hiyo simu yako ndio alikuwa anatumia sana, simu yake imeharibika. Sasa nilikuwa nataka nisikie ameamua aje, ameamua kurudi ama ananisumbua tu na simu nitoe akili yangu kwake.
Sawa, we fanya hivi. Hello.
Yes, nakupata.
Kuna nitapigia beshte yangu.
Hello?
Hello.
Nakupata.
Nasema nitapigia beshte yangu mwenye ako karibu na yeye then nimwambie ulikuwa unamtafuta.
Okay.
Mm.
Ni sawa.
Okay, kwa hivyo inaonekana Sharon yuko mbali eh? Kwa hivyo
Yeah, kama ako mbali na yeye.
Mm.
Sylvia,
Yes.
na unajua huyu mtoto ambaye Sharon amezaa hivi karibuni ni wa nani?
Mimi aliniambia ati ni sijui ni wa huyu boy.
Boy mgani?
Huyu mwenye amenipigia huyu.
Huyu ambaye tunaongea naye, huyu Sami.
Huyu mwenye amewapigia. Sijui anatoka Nyakach ama sijui wapi.
Ah, okay. Kwa hivyo hiyo alikuambia, kwa hivyo ana uhakika ni wa huyu eh?
Mm.
Ah, okay. Hiyo pia tulikuwa tunataka kujua. Haya, kama hapatikani basi itabidi tukubali. Labda Sami, kama uko na maneno ambayo ungependa kusema, ambayo ungependa labda Sylvia ampelekee Sharon, labda maneno ya mwisho.
Yes. Okay. Okay, Sylvia.
Yes.
Mimi ningependa kukuambia je,
Mm.
ukiona Sharon ama ukimpata kwa hiyo simu yenye ulisema utamtafuta naye,
Yes. Mm.
mwambie tu huwa najua binadamu wanakosana, lakini akiamua kurudi nyuma niambie ataandaa kurudi
Mm.
ni sawa. Mi nimekubali arudi, lakini nataka before arudi
Mm. Mm.
aende nyumbani kwao
Mm.
nami nijipange. Akishaenda nyumbani kwao aniambie ako kwao, nami nijipange na nikuje kwao na tutengeneze maneno na nyanyake. Juu nilimtoa kwa nyanyake, sikumtoa kwao.
Mm.
Sijui mamake, sijui babake, juu mamake ni kama alitoroka vile babake alikufa. Sasa hapo kwa nyanyake ndo najua.
Mm.
So aende hapo na mi nitatoka hapa
Mm.
na nirudi, nikisharudi Kisumu huko, alafu nijipange nikuje huko na tuongee, alafu nimtoe hapo. Sasa si ati namtoa tu direct na kuje kwangu, hiyo haiwezekani venye anataka. Juu yeye akili yake anasemanga nimtoe tu huko direct ya kuja, lakini mi siwezi kamtoa direct akuje huko.
Mm.
Nataka atoke aende kwao, alafu mi nijipange nitoke huku ni travel nifike huko, alafu niende kwao tuongee, tutengeneze maneno, then ndio nimrudishe tuishi na yeye pamoja.
Mm. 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 Sawa.
Haya.
Ya juu mi pia nataka nikae karibu na mtoto wangu na mtoto wangu pia apate upendo wa babake.
Hiyo ni ukweli.
Yeah, so hiyo ndio nilikuwa nataka. So ukimsikia tafadhali tujaribu, then ajaribu anipigie ama uniambie venye amesema. So nataka tu aende kwao, alafu tutengeneze maneno huko kwao. Sitaki nimtoe tu venye anatarajia, siwezi hiyo. Akienda kwao nitaenda kwao tuongee naye na wazazi, lakini akitaka nimtoe huko mahali yako huko Kericho, hiyo siwezi.
Mm.
So akijipanga aniambie.
Haya. Haya Sylvia.
Sawa, nitamwambia.
Haya Sylvia, sasa wewe ndio nimekuachia hii kazi, utapatanisha hawa wawili, sawa?
Sawa.
Haya, nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo na asante sana kwa kushika simu yetu eh.
Mm. Asante pia.
Haya, Sami, wewe pia asante sana kwa kuleta hii kesi yako, na nimesikia vile umeeleza Sylvia kwamba aambie Sharon wewe unataka kumchukua nyumbani kwao ikiwa umeamua kurudiana, si ndio?
Yeah. Hivyo
Haya, asante sana na wewe na siku njema.
nanyi pia.
We, okay, sijui kama huyu ndugu kwa sababu vile mambo inaendelea hapa, kwanza kabisa Sharon hatujampata, na pia uhakika kwamba huyu mtoto ni wake, kwa ukizingatia kwamba amekuwa na mahusiano mengine pale. Ile uhakika pia huende ikawa labda na tashwishi kidogo, lakini cha muhimu ni kwamba huyu jamaa bado anapenda huyu mwanadada, na mwanadada pia ameonyesha nia ya kuweza kurudi pale. Sasa sijui ni ushauri gani tungependa kupatia huyu ndugu, kwa sababu yeye naye yuko tayari kurudiana na huyu mwanadada eh? Sasa sijui kama lazima adhibitishe kwamba ule ni mtoto ni wake ama kubali tu kwa sababu huyu mwanadada tayari ataambia marafiki kwamba huyu ndio babake mtoto ama namna gani. Hebu tuzungumzie hiyo patanisho baada ya habari za saa 3. Ikiwa kuna mafunzo ambayo unapata kutoka na hiyo patanisho, pia ningependa upige simu tuweze kuzungumza. Ikiwa labda ni ushauri pia ungependa kutoa kwa huyu ndugu, pia unaweza toa.
Kila siku saa 2 asubuhi Radio Jambo tunapatanisha jamii.